Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kujifunza somo linalosema hatua tano za Roho Mtakatifu kumwongoza mtu. Hatua tano za Roho Mtakatifu kumwongoza mtu. Kuna viwango tofauti tofauti kwenye namna ambavyo mtu anaweza akaongozwa na Roho Mtakatifu, na leo Mungu amenipa nafasi ya kusema na wewe, hasa kuzungumzia hivi viwango vitano, lakini kuna viwango vingi zaidi ya hivyo. Ni maombi yangu kwamba Mungu akusaidie, ufahamu wako ufunguke, lakini hatimaye uanze kuhusiana na Roho Mtakatifu kwa ukaribu zaidi, uongozwe na yeye na ikusaidie kufanya maamuzi mbalimbali kwa usahihi. Hakuna raha unaweza ukaipata kama ukitambua kwamba maamuzi unayoyafanya Mungu anayapa support kwa 100% kwa sababu ni mawazo yake, ni mipango yake. Lakini mara nyingi tunajikuta tunafanya vitu na hatuoni matokeo kwa sababu tunawekeza kufanya vitu kwa akili zetu na mipango yetu, sio vile ambavyo Mungu amekusudia. Kwa Mungu akusaidie. Mwisho wa somo hili ukawe ni mwanzo wa wewe kutembea na Roho Mtakatifu kwa ukaribu zaidi. Kama mtu ambaye umeokoka, ni haki yako kumsikia baba yako na ukaongozwa naye. Basi tuanze moja kwa moja kwenye somo, na nimeliweka ili somo kwa ufupi kwa kadri ambavyo inawezekana, ili udake pointi za msingi moja kwa moja kuliko kuwa na maelezo mengi ambayo yanakuchanganya. Jambo la kwanza, nataka utambue kwamba kuna viwango tofauti tofauti hasa linapokuja swala la kuhusiana na Roho Mtakatifu au kumsikia Roho Mtakatifu au kuongozwa na Roho Mtakatifu. Pamoja na kwamba kila aliyeokoka kwa mujibu wa Biblia anapaswa kumsikia Mungu na kuongozwa na Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba kondoo wangu waisikia sauti yangu. Kwa hiyo ukishaokoka tayari unapaswa unasikia, lakini unasikia kutokea kwenye level ipi? Leo nataka nikuonyeshe level tano au ngazi tano au hatua tano ambazo unaweza ukahusiana na Roho Mtakatifu na ukamsikia. Kabla ya hapo nikuonyeshe kwamba kuna ngazi tofauti tofauti. Tuangalie kwenye kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 12 mstari wa 6 mpaka ule wa 8. Biblia inasema, kisha akawaambia, huyu ni Mungu anawaambia Miriam, Musa pamoja na Haruni. Sasa huu ujumbe ulikuwa unahusu Miriam na Haruni. Anasema kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Mistari hii tuliyoisoma inatuonyesha mambo kama mawili hivi au matatu. Jambo la kwanza ni kwamba kuna level tofauti tofauti za mtu kuongozwa na Mungu au kuongozwa na Roho Mtakatifu, kupewa maelekezo, kusikia sauti yake, namna ambavyo Roho Mtakatifu anawasiliana na mtu. Kuna tofautiana kati ya mtu mmoja na mtu mwingine, kuna viwango tofauti tofauti. Lakini kingine, kwa sababu hapo amezungumza kiwango mojawapo ni Mungu kusema na mtu kupitia ndoto na maono. Lakini kiwango kingine ni kusema mdomo kwa mdomo. Lakini sio tu hivyo, bali pia ni waziwazi, si kwa mafumbo.
Manake kuna watu wako kwenye ngazi ambayo Mungu anasema nao kwa mafumbo, anasema nao kwa kuficha ficha mambo, asemi waziwazi. Unaweza ukaota ndoto lakini ndoto huielewi. Sio kwamba ni mpango wa Mungu uwe hivyo, hicho ni kiwango, inategemeana na mahusiano ulionayo na Mungu. Sasa leo tunavyosoma, Mungu atakusaidia kuvuka kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Lakini anaeleza sababu kwa nini Mungu anazungumza na Musa kwa kiwango cha juu zaidi kuliko anachozungumza na hawa manabii wengine au Haruni au Mariamu. Inaonyesha kwamba kiwango cha chini kabisa cha Mungu kuzungumza na mtu ni kuzungumza naye kwa kupitia ndoto na maono. Lakini kiwango cha juu ni kuzungumza na mtu wazi wazi, na tutaenda kuona kwenye maandiko kwa upana kwenye hatua hizo tano. Kwa hiyo nikukaribishe na hatua ya kwanza ambayo tutaiangalia, ambayo ndio hatua ya chini kabisa, ni Mungu au Roho Mtakatifu kumuongoza mtu kupitia ndoto. Hii ni hatua ya chini kabisa, kwa sababu ni njia ambayo hata Mungu akitaka aseme na wapagani anaitumia. Hahitaji uwe na Roho Mtakatifu ndio msikie. Ukisoma kwenye Biblia, mfano Mwanzo sura ya 20, utaona Mungu alivyosema na Abimeleki kupitia ndoto. Ukisoma kitabu cha Danieli utaona pale Mungu alivyosema na Nebukadreza. Ukisoma Mwanzo 30 na kitu utaona kwenye sura ya 37 kama sikosei, utaona jinsi ambavyo Mungu alimuotesha ndoto Farao kuanzia sura ya 40. Utaona hapo jinsi ambavyo Farao aliota ndoto. Lakini hao wote niliokutajia, Abimeleki, Farao, Nebukadreza, walikuwa sio watu ambao wana mahusiano mazuri na Mungu, walikuwa wanategemea miungu. Hasa Farao na Farao na Nebukadreza. Kwa hiyo unaona kwamba hii ni njia ambayo Mungu anaweza kuzungumza na mtu ambaye yuko hali ya chini kabisa ya kiroho. Na uthibitisho wake tunauona kwenye maandiko. Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka wa 16. Biblia inasema hivi: kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Kwa hiyo Mungu anatumia hatua hii au njia hii ya ndoto au maono kuzungumza na watu ambao wako kwenye level ya chini kabisa. Level ya chini kabisa, na nitakueleza level ya chini kwa maana ipi. Lakini nataka uone kwenye ngazi hiyo pia ya ndoto kuna ndoto za mafumbo na ndoto za wazi. Maanake yule ambaye yuko chini kabisa kabisa, yeye ataanza kuota ndoto ambazo ni za mafumbo. Lakini angalau ambaye amepiga hatua mbele kidogo ataanza kuota ndoto ambazo ni za wazi. Kwa hiyo ukiota ndoto na uelewi maana yake sio dalili nzuri. Inaonyesha kwamba kuna mambo mawili kati ya haya nitakayoyataja yanakuhusu. Kundi la watu ambao wanapewa ujumbe kwa njia ya ndoto ni makundi gani ya watu? Kuna makundi mawili hapa ambao nitaelezea kwa haraka haraka. Kundi la kwanza ni watu ambao hawajamjua Bwana bado au hawana ufahamu wa kutosha wa kimungu. Kundi la kwanza ni watu ambao hawajamjua Bwana bado au hawana ufahamu wa kimungu wa kutosha. Ufahamu wa kimungu unamaanisha maandiko, ufunuo wa kimungu. Hawa watu kwa vyote vile watajikuta wanamsikia Mungu kwa njia ya mafunuo, kwa njia ya ndoto ambayo sio wazi. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 7 utaona kwa habari ya Samuel. Alikuwa Mungu anamtokea na amuita akiwa amelala, lakini yeye anaenda kuitika kwa Eli. Akiitika kwa Eli, Eli anamwambia sijakuita, rudi tena kalale. Akilala tena anaitwa. Na reason, sababu ya kwa nini alikuwa anaitwa akiwa amelala au kwa njia ya ndoto, tunaweza tukasema hivyo, ni kwa sababu alikuwa hajamjua Bwana bado na neno la Mungu halijafunuliwa kwake bado. Kwa alikuwa hajamjua Bwana, lakini pia neno la Mungu halijafunuliwa. Kwa hiyo mtu ambaye yuko kwenye kundi hili hana ufahamu wa kutosha wa neno la Mungu, mara nyingi Mungu akitaka aseme naye atasema naye kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo sio level ambayo ya kuifurahia sana. Lakini kundi la pili ni watu ambao wako bize na shughuli za dunia. Wako bize na shughuli za dunia. Hawa wako kwenye kundi ambalo pia Mungu atasema nao kwa ndoto. Kwa nini? Kwa sababu akisema wakiwa kwenye hizo shughuli zao wako bize kiasi ambacho wanapuuza yale maelekezo. Wanaweza wakawa wanasikia kwa ngazi nyingine, lakini kwa sababu wanapuuza, Mungu anaona aseme nao kwa njia ya ndoto. Ukisoma kwenye ile Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka wa 16 tuliyosoma, anasema Mungu akishasema kwa njia ya ndoto na maono, mstari wa 16 anasema ndipo huyafunua masikio ya watu. Manake hao watu masikio yao yameziba, kwa lugha nyingine. Kwa kundi la pili la watu ambao wanaota ndoto au wako kwenye kiwango hichi cha kuongozwa na Mungu kupitia ndoto ni watu ambao wako bize na shughuli za dunia. Kwenye Luka sura ile ya 21 mstari wa 34 mpaka wa 36 anasema basi jiangalieni mioyo yenu isije kalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo, kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Yesu anatoa sababu kwa nini siku au ujio wake utakuja kwa ghafla. Ni kwa sababu watu watakuwa hawajajiandaa, watakuwa wako busy na mambo ya dunia, ulafi, ulevi, masumbufu ya maisha haya. Kwa hiyo unaweza ukawa huko kwenye ulafi au huko kwenye ulevi, lakini unasumbuka na maisha, yuko busy, huna muda wa kusoma Biblia, huna muda wa kutafakari. Ukisoma ni wakati wa unalala, napo unasoma ili usikabwe na wachawi, unaomba ili usikabwe na wachawi. Hauna muda na Mungu tena. Ukiingia kuomba kama ni mfungo au maombi ya kawaida ni kwa sababu una changamoto. Hauna muda tu wa kumuomba Mungu na kutaka kuwa na fellowship naye, kama ambavyo kwenye Mhubiri sura ya 5 mstari wa kwanza anasema kwamba tunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie. Kwa kuna watu ambao wanakaribia mbele za Mungu ili watatuliwe matatizo yao, lakini kuna watu ambao wanakaribia mbele za Mungu ili wasikie. Hawa watu watashift level, hawawezi wakabaki kwenye kundi la watu ambao wanamsikia Mungu kwa njia ya ndoto. Watashift na watajikuta wanaenda ngazi nyingine. Lakini pia tuangalie kwenye Mhubiri sura ile ya 5 mstari wa 3, anasema kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Inazungumzia kile kile kitu ambacho tumekisoma kwenye Ayubu 33 mstari ule wa 14 mpaka wa 16, kwamba Mungu akisema mara moja mara mbili akaona mtu ajali, anatumia ndoto kama njia yake ya mwisho kabisa ya kuzungumza na mtu ambaye ni kiziwi, asikie ajali, yani yuko mbali kabisa na sensitivity ya kimungu, adaki mawimbi ya kimungu. Mungu atatumia ndoto. Kwa hiyo anasema hivi, kwa sababu ya shughuli nyingi Mungu anatumia ndoto. Ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Kwa hiyo ukiona unaota ndoto, haina maana tu shughuli nyingi kwa maana ya utaota zile shughuli unazozifanya. Hiyo ni mojawapo ya tafsiri. Lakini tafsiri ya pili ni kwamba umekuwa busy sana na majukumu na kuhangaika na maisha haya, unahangaikia kula, kunywa, kuvaa. Inafika wakati Mungu anakosa nafasi ya kusema na wewe. Kwa hiyo inabidi akutegee ukiwa umelala. Maana ukiwa macho uko busy na kazi. Kwa hiyo ni njia nyingine ambayo ni sababu nyingine kwa nini Mungu anasema na watu kupitia ndoto. Nirudie tena na tena kwamba ndoto Sio kiwango kizuri. Imagine kama ni kitu kinatokea mchana, mtu ambaye anategemea ndoto mpaka alale ndio ataweza kupata ujumbe, lakini kumbe kuna level nyingine ambayo unaweza ukasemezana na Mungu bila kusubiri ndoto, bila kusubiri usiku, bila kusubiri kulala. Kwa hiyo ni maombi yangu kwamba utoke kwenye hiyo level, uanze kutembea kwenye level nyingine. Kama mtu umeokoka alafu unakuwa na upo kwenye level ambayo hata wapagani wasiomjua Mungu, watenda dhambi, wanaoabudu miungu wana access, si dalili nzuri sana. Kwa hiyo Mungu akusaidie kwenye hilo. Lakini kwenye ngazi ya pili au hatua ya pili ambayo Roho Mtakatifu anamuongoza mtu ni kupitia maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu yani Biblia. Hapa hichi ni kiwango ambacho Mungu anatarajia au inatarajiwa mtu ambaye ameokoka aanzie hapa, angalau aanzie kwenye neno, anasoma neno, anajua mwongozo wa Mungu kwamba Biblia inasema usiibe. Hiyo ni sauti ya Mungu. Na ukisoma kwenye maandiko utagundua yale yaliyoandikwa kwenye Biblia ni sauti ya Roho Mtakatifu, ni uongozi wa Roho Mtakatifu kabisa. Mfano, angalia kwenye Matendo sura ile ya 28 mstari wa 25 mpaka 26, Biblia inasema, na walipokuwa hawapatani wao kwa wao wakaenda zao, Paulo alipokwisha kusema neno hili moja, ya kwamba Roho Mtakatifu alinena vyema na baba zenu kwa kinywa cha nabii Isaya akisema, enenda kwa watu hawa ukawaambie, kusikia mtasikia wala mtafahamu, na kuona mtaona wala mtatambua. Ukisoma huu mstari kwenye kitabu cha Isaya, hazungumzi kwamba Roho Mtakatifu alihusika pale, lakini tunavyosoma sasa kwenye Matendo ya Mitume 28 mstari wa 25 mpaka 26 inatueleza wazi alikuwa anasema na nabii Isaya alikuwa ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kumbe maandiko yote ambayo unayasoma kwenye Biblia, Roho Mtakatifu alihusika. Kwa hiyo unataka uongoze na Roho Mtakatifu, cha kwanza uwe mwaminifu kwenye Biblia au kwenye maelekezo ambayo yanatolewa kupitia neno la Mungu. Kama ukiyapuuza hayo, Biblia inasema ya kwamba aliye mwaminifu katika madogo atakuwa mwaminifu kwenye makubwa, ambaye sio mwaminifu kwenye mambo madogo, hata makubwa hatakuwa mwaminifu. Kwa hiyo kama unashindwa kutekeleza maneno ambayo tayari unayo, unaweza uka-access muda wote Biblia, unaweza ukaazima ukasoma kwenye mtandao, kwenye simu unaipata, badala ya kusema yaani Roho Mtakatifu akinishuhudia jambo au malaika akinitokea, yaani nitalifanya kama ilivyo. Badala ya kusema hivyo, anza kulifanyia unalolijua. Biblia inasema usamehe, Biblia inasema usiibe, Biblia inasema usiseme uongo. Anzia hapo. Ukiwa mwaminifu hapo, Biblia inasema Mungu atakuinua na kupeleka kwenye mambo makubwa, kwenye level kubwa. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 21, Biblia inasema maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa anahusika kuhakikisha watu wanayaandika yaliyoandikwa kwenye neno la Mungu. Anavyozungumzia unabii hapa, hazungumzii kwa habari ya mambo tu yajayo, lakini anazungumza yaliyotoka kwa Mungu. Ujumbe wa Mungu kwa mwanadamu ndio unaitwa prophecy au unaitwa unabii. Kwa hiyo hao watu walikuwa wanaandika mambo ambayo Roho Mtakatifu amewaongoza. Kwa hiyo badala ya kuanza kuhangaika na kusubiri Roho Mtakatifu akufunulie, soma neno la Mungu, tayari lina ufunuo wa Roho Mtakatifu. Amen. Lakini hiyo ya kwamba ukiwa mwaminifu kwenye madogo Mungu anakuweka kwenye makubwa. Unaweza ukasoma pia kwenye Mathayo sura ile ya 13 mstari wa 10 mpaka wa 13. Anasema kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Na hapa alikuwa anazungumza, wanafunzi wake walimuuliza, kwa nini unasema kwa mifano? Na akawajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, lakini hawa wengine hawajajaliwa.
Ndio anawaambia sasa mwenye kitu atapewa. Maana yake yule mwenye bidii ya kukaa chini na kujifunza kama wanafunzi walivyokuwa wanajifunza wataongezewa zaidi. Lakini wale ambao ni wa mataifa wanatafuta tu uponyaji, wanatafuta tu miujiza, hata kile kidogo wanachokipata, wanachokisikia kutoka kwa Yesu watanyang'anywa. Na ukiendelea mstari inayofuata ndio utaona mstari ambao anasema mtu akipewa neno la Mungu au akisikia neno la Mungu asilielewe, huja yule mwovu akalichukua lile lililopandwa moyoni mwake. Lakini pia unaona kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 5 mstari wa 11 mpaka wa 14, anasema ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Hapa anavyozungumza chakula kigumu, anazungumzia mambo yaliyofichika, mambo ambayo ni siri za Mungu. Biblia inasema siri ya Bwana iko kwao wamchao, watu wanaomhofu Mungu, watu wanaomtafuta kwa bidii, watu ambao wanamtafuta Mungu si kwa sababu ya mali, si kwa sababu ya pesa, si kwa sababu ya uponyaji, lakini wanamtafuta Mungu ili wahusiane naye. Hawa watu Mungu atajifunua kwao. Kwa hiyo unatoka level moja kwenda level nyingine. Ukiangalia kwenye Mithali sura ile ya kwanza mstari wa 23 anasema, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Aha. Kumbe hao watu wanapaswa wageuke kabla hajawamwagia roho wake. Wanageukaje? Tayari kuna maandiko ambayo yamevuviwa Roho Mtakatifu. Wakiyasikia hayo na wakageuka, wanatoka kwenye hiyo level wanaingia kwenye level ya pili, ambapo ni level ya kumwagiwa roho wake na anaanza kuwajulisha siri zake au maneno yake. Na hiyo inatupa kuingia kwenye level nyingine ambayo ni level ya tatu, hatua ya tatu ya kumsikia au kuongozwa na Roho Mtakatifu kupitia sauti ya Roho Mtakatifu nyuma ya mafundisho ya neno la Mungu. Isaya 30 mstari wa 20 mpaka 21, Biblia inasema, na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, lakini walimu wako hawatafichwa tena, ila macho yako yatawaona walimu wako, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako. Hapa hazungumzi masikio ya kawaida, anazungumza masikio ya ndani. Anasema likisema njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Ukishaanza kuliheshimu neno, unasoma Biblia, unaona maelekezo ya Biblia, kama ni kutubu unatubu, unageuka, kama ni kufanyia kazi unafanyia kazi. Mungu anakutoa kwenye hiyo level, unaingia kwenye level nyingine ambapo kila mtumishi anaposimama kufundisha, hautakuwa tu unamsikia yeye, lakini utakuwa unasikia maelekezo binafsi kutokea kwenye kile anachokisema. Ndio unashangaa mtu anasema, yani hili neno lote lilikuwa la kwangu. Maana yake huyu mtu alikuwa anasikia sauti ya ndani, sio ile. Ukimuuliza unakuta amesikia kwa habari ya uchumi, na somo lenyewe lilikuwa halihusiani hata na uchumi, lilikuwa linahusiana na Roho Mtakatifu, lakini yeye amedaka cha kwake. Kwa nini? Kupitia kumuona mwalimu anafundisha, yeye anasikia sauti nyuma yake, anasikia sauti ndani yake inasema njia ni hii. Anaonywa kibinafsi. Neno linaweza likawa ni la jumla, lakini yeye anaonywa kwenye eneo lake binafsi ambalo pengine hata mtumishi hajalitaja. Kwa hiyo hiyo ni level ya tatu. Lakini tuangalie maandiko mengine. Zaburi 119 mstari wa 130 unasema, kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. Kufafanusha manake hapa mtu anapata nuru, anapata ufahamu, lakini huo ufahamu umekuwa triggered, umeamshwa, umechochewa na mwalimu anayefundisha. Ni tofauti na ile ya maandiko. Ile ya pili ni mtu anasoma mwenyewe maandiko na anafanyia kazi vile vitu ambavyo anavielewa ambavyo viko plain. Hauhitaji Roho Mtakatifu kukufunulia kwamba Biblia inaposema usizini, uhitaji hapo Roho Mtakatifu uelewe hilo. Yaani hata mtu ambaye ni mpagani tu akisoma hivyo anaelewa linamaanisha nini. Kwa hiyo ni level ya kwanza. Lakini level ya pili sasa unaipata kwenye mambo yale ambayo ni magumu kidogo, pengine kwa hali ya kawaida usingeelewa, kwa akili yako ya kawaida usingeelewa. Unahitaji Roho Mtakatifu sasa akufunulie, kwa sababu umeheshimu ile level ya maandiko. Mungu anakupandisha level, unaanza kusikia sauti ya Roho Mtakatifu nyuma ya mafundisho ya neno la Mungu. Mtumishi anapofundisha, wewe unasikia kingine zaidi ya kile alichofundisha, kiasi ambacho hata notes zako ukija kumuonyesha ulivyoandika, ulivyovielewa, ni somo jipya tofauti na lile ulifundisha. Hiyo ni sauti ya Roho Mtakatifu nyuma ya mafundisho ya neno la Mungu. Na kwa ahadi ya Mungu anasema hata kama Mungu atakupa chakula cha shida na maji ya msiba, yani utapitia hali ngumu, hichi hatokiacha. Ukisikia mtumishi anafundisha, kama moyo wako umefunguka, utapata cha kwako. Lakini pia Zaburi 103 mstari wa 20 anasema, muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkiisikiliza sauti ya neno lake. Kwa hiyo unaona hata malaika wenyewe hawasikilizi tu neno, wanasikiliza sauti ya neno. Maanake kuna sauti nyuma ya neno la Mungu ambayo mtu ambaye ametoka kwenye ile level ya kwanza, ameliheshimu neno la Mungu, amesoma tu usiibe, akatii. Huyu ana shift, anaenda kwenye level ambayo atasoma mstari, atapata ufunuo zaidi ya ule mstari wenyewe. Atasikiliza mtumishi anafundisha, ataelewa zaidi kuliko vile ambavyo mtumishi amefundisha. Na hiyo ni level ya tatu. Level ya nne ni sauti ya Roho Mtakatifu ndani ya roho yako. Sauti ya Roho Mtakatifu ndani ya roho yako. Hapa ni pale ambapo hakuna neno wakati mwingine, wala hakuna mtu anayefundisha, uko zako tu unapiga shughuli zako, uko bafuni unaoga, unavaa nguo, uko unatembea, unafua, unapika na unasikia Roho Mtakatifu. Hapa sasa ni sauti ya Roho Mtakatifu ndani ya roho yako. Ile ya kwanza tuliona inategemea maandiko, ya ile ya pili tuliona inategemea maandiko, ya tatu tuliona inategemea mafundisho. Lazima kuwe kuna fundisho, mtumishi anafundisha, wewe ndio unapata ufunuo. Usipohudhuria kanisani usikii chochote. Hiyo ni level nayo. Lakini level ya nne ni sauti ya Roho Mtakatifu ndani ya roho yako. Maana yake wakati huo hausomi Biblia wala hausikilizi mahubiri au mafundisho au semina, lakini unasikia sauti ya Mungu. Maana yake Roho Mtakatifu anasema na wewe kupitia roho yako. Warumi sura ile ya 8 mstari wa 16 inasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na shuhudii tu hichi, kuna vitu vingi sana ambavyo anasema na sisi, lakini anasema pamoja na roho zetu. Kwa hiyo utaona ndani yako kama ni wewe unazungumza au ni kama wewe unafikiri au kama wewe unawaza, lakini ni Roho Mtakatifu. Kwa nini unasikia hali ya namna hiyo? Kwa sababu Roho asemi yeye kama yeye kutokea nje, lakini anasema pamoja na roho yako. Lakini Luka sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordan akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Naamini kwamba Roho Mtakatifu alisema na Yesu ndani ya roho yake kwamba anapaswa kwenda nyikani na akaenda. Lakini sio hapo tu, Luka sura ile ya 2 mstari wa 27 anasema, basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyo desturi ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu kadha wa kadha, ukisoma hapo utaona kwa habari ya Simeoni, lakini utaona pia kwa habari ya Ana binti Fanueli nabii. Wote hao waliongozwa na Roho Mtakatifu kwenda hekaluni ili wakutane na Yesu. Hiyo ni level ambayo unasikia sauti ya Roho Mtakatifu ndani ya roho yako. Lakini namba 5 ambayo kwa leo ndo tutaishia hapo. Ninaamini session inayofuata tutajifunza sasa namna gani unakuza Unatoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Namba 5 ni kuendeshwa na Roho Mtakatifu. Na hapa ndio ninatamani sana sana kila mtu ambao unasikiliza audio hii ufike. Hichi ni kiwango ambacho hautapata shida kuongozwa na Roho Mtakatifu kwa sababu hauna maamuzi yako binafsi. Yaani Roho Mtakatifu amefika mahali sasa anakuendesha kama gari. Huwezi ukagoma, huwezi ukafanya. Yaani sawa una maamuzi yako, lakini nguvu ya Roho Mtakatifu ni kubwa kiasi ambacho huhitaji kujiuliza mara mbili, hivi ni Roho Mtakatifu au sio? Unajikuta umeshafanya, utajiuliza baadaye. Hichi ndio kiwango ambacho natamani kila mmoja afikie. Na tunasoma kwenye Luka sura ile ya 4 mstari wa 14. Luka sura ile ya 4 mstari wa 14 anasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Alienda kuomba akiwa ameongozwa na Roho, lakini alirudi kwa nguvu za Roho. Manake kuna namna ambavyo alikuwa anaendeshwa, nguvu ndio zilizokuwa zinamsukuma, zinampelekesha kule ambako anapaswa aende. Lakini pia angalia kwenye Samueli sura ile ya kwanza mstari wa 10. Samueli sura ya kwanza, Samueli wa kwanza, sorry, Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5 mpaka wa 7. Biblia inasema baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri, na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Mstari wa 7, basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vyema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Umeona? Yaani amefika level ambayo sasa ameambiwa yani ni ruksa, fanya unachokiona. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu ameshafikia level, amezama, yani anaongozwa, anaendeshwa na Roho Mtakatifu. Hana mapenzi yake tena, hana makusudi yake tena, hana self ambition. Ndio maana anasema ishara hizi zikishatokea, najua kabisa yani utakuwa sio wewe. Kwa unavyojisikia tu, yani hivyo ndio Roho Mtakatifu anavyojisikia. Yaani unaunganishwa na Roho Mtakatifu kwa namna ya ajabu sana. Yaani huwezi ukatofautisha mawazo yako na mawazo ya Roho Mtakatifu. Yaani unachowaza ndio hicho hicho Roho Mtakatifu alichokuwa anakiwaza. Ukiangalia kwenye Biblia utaona mfano kipindi ambacho kulitokea mgogoro, kuna watu walikuwa wanataka watu ambao wanaokoka wa mataifa wafuate desturi za Kiyahudi. Kwa hiyo kukawa na barua, kukawa na wajumbe wamepelekwa Yerusalemu kuuliza wazee. Wakati wanajadili hivyo, Roho Mtakatifu aliwaongoza kwenye kile kikao, wakafanya maamuzi. Na wakati wanaandika waraka kuwapelekea hawa watu wa mataifa kwa mikono ya Paulo na wenzake, wakaandika hivi kwamba imempendeza Roho Mtakatifu na sisi. Imempendeza Roho Mtakatifu na sisi. Yaani mawazo yetu na mawazo ya Roho Mtakatifu ni mamoja, hakuna tofauti. Ndio alichokuwa anamaanisha. Ndio maana anasema imempendeza Roho Mtakatifu na sisi. Yeah. Kwa hiyo ukifika hichi kiwango ni kiwango ambacho utatumiwa na Mungu kwa viwango vya juu. Ezekiel 36 mstari wa 25 mpaka ule wa 27. Biblia inasema, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Umeona neno linalotumika pale, kuwaendesha. Maana yake hauna, yani maamuzi yako na nia yako hayana nguvu sana. Roho Mtakatifu nakuta ameshachukua nafasi, umeshatamka kitu, alafu ndio baadaye unaanza kufikiria, Mungu wangu, hivi nimetamka nini? Kuna wakati nilikuwa niko kanisani ninahubiri, Wakawa wanapita pita popo, kumbe wale popo ni wa kichawi. Hilo kanisa lilikuwa limevamiwa na nguvu za giza. Sasa nikakerwa na ile hali, alafu nikapewa neno kwamba wameifanya nyumba ya baba yangu kuwa pango la wanyang'anyi. Mara hiyo hiyo Roho Mtakatifu akanifunulia kwamba hawa popo ni ishara katika ulimwengu wa kiroho kwamba ili eneo limefungwa, badala ya hili kanisa kuwa nyumba ya sala limegeuzwa, limekuwa pango la wanyang'anyi. Watu wanajifanyia mambo yao, wachawi wanafurahi, wanaenjoy. Nilijikuta nimepata hasira ndani yangu, hasira ya rohoni, na niko katikati ya somo nikatamka nikasema, ninyi popo na uzao wenu hamtaendelea kuishi humu tena kuanzia leo. Nilivyomaliza mimi mwenyewe nikaanza kuwaza, Mungu wangu, hivi hapa mbona nimechanganya mambo? Watu wanasikiliza somo, mambo ya popo yameanzia wapi? Lakini hapo ninawaza hivyo, nishasema nini? Kwa sababu wakati huu nilikuwa naendeshwa na Roho Mtakatifu, sio akili yangu tena. Ndio ukisoma kwenye Biblia inasema kwenye Waefeso sura ya 5 mstari wa 18, msilewe kwa mvinyo ambao mna ufisadi, bali mjazwe na Roho. Manake kwa lugha nyingine anasema msilewe kwa mvinyo, bali mlewe kwa Roho Mtakatifu. Yaani ufike mahali ambapo Roho Mtakatifu anakuendesha kama gari, anakupeleka anakotaka. Na Mungu akusaidie ufike hivyo viwango katika jina la Yesu. Yeremia 31 mstari wa 9. Hichi kiwango kinakuwa activated kwa maombi. Hilo ni jambo la kwanza. Ukisoma kwenye Yeremia 31 mstari wa 9 anasema watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza. Alafu aishie hapo. Manake kwa kadri ambavyo wanang'ang'ana kuomba, wanafunga, anasema hivi, haitaishia kuwaongoza, anasema nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyoka. Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu. Kwa hiyo ukikaa kwenye maombi ya muda mrefu, hasa ya kufunga, yanakufanya utoke kwenye hizi hatua ufike kwenye hii hatua ya kuendeshwa. Nguvu za Mungu ndio zitakazokuwa zinakuongoza. Mikono yako, miguu yako, akili yako, mdomo wako, vyote vinashikwa na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo utakachotamka ni Roho Mtakatifu ametamka. Utakachokigusa ni Roho Mtakatifu amegusa. Na ni maombi yangu kwamba ufike kwenye hii level katika jina la Yesu. Kwenye session inayofuata tutajifunza kwa undani zaidi, tutajikita kwenye vitu vya kufanya ili utoke kwenye hatua moja na kwenda hatua nyingine. Una maswali, nitumie ujumbe kwenye 0756 05 70 68, 0756 05 70 68. Ukinikosa kwenye hiyo, kuna namba nyingine 0767 04 26 06. Ukinitafuta kwenye hizo namba, tumie kama una maswali, kama kuna eneo hujaelewa, kama kuna ujumbe lolote, hata ukitaka utume sadaka, tuma pia, na Mungu atakubariki. Mungu akubariki sana.